Katika mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao 2022 2023, serikali yetu kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iliidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 21.277 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayosimamiwa na TEMESA. Na miradi hii kwa mchanganuo tu ni kwamba miradi ya ujenzi wa vivuko vipya serikali ilitenga bilioni 4.5. Miradi ya ukarabati wa vivuko vinavyoendelea kutoa huduma serikali ilitenga bilioni 5.8. Ujenzi wa miundombinu ya vivuko serikali ilitenga bilioni 3.3. Ujenzi wa karakana bilioni 2.5. Ukarabati wa karakana bilioni 1. Ununuzi wa vipuri na vitendea kazi bilioni 1.5. Ununuzi wa mifumo ya tehama bilioni 2 na usimamizi wa miradi na mafunzo milioni 435. Kwa hiyo hii ndio iliyokuwa bajeti ya serikali kwa mwaka huu na ambayo tunaendelea na utekelezaji wake. Nitaeleza pia kwa kirefu kiasi sasa utekelezaji wa hii bajeti, na ambavyo kama mnavyofahamu hii miradi ni miradi ambayo yote kama nilivyoitaja inakwenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Tukizungumza kivuko kipya, manake kuna sehemu wananchi wa upande mmoja walikuwa wanapata shida kwenda upande mwingine. Serikali ikaona iko haja ya kutafuta kivuko mahali hapo ili watu waweze kuendelea na shughuli zao bila shida. Tukizungumza ukarabati, nadhani na yenyewe inajieleza wazi kwamba ni vivuko ambavyo tayari vinatoa huduma kuwezesha watu kumove kutoka pointi moja kwenda nyingine, na havikai siku zote katika hali ya uzima. Kadri vinavyotumika vinachoka, basi serikali kila mwaka inahakikisha kwamba vinaendelea kufanyiwa ukarabati ili na vyenyewe viendelee kutoa huduma. Sawa, sasa nizungumze kwa kifupi mradi mmoja mmoja ili tuone nini haswa kimefanyika. Kwenye eneo la ujenzi wa vivuko vipya, tayari tumesaini mikataba ya ujenzi wa vivuko vitano ambavyo ni kivuko kitakachofanya kazi pale Kisorya Rugezi, Ijinga Kahangala, Bwiro Bukondo, Nyakarilo Kome, Mafia na Mafia Nyamisati. Hivi vivuko au hii mikataba mitano ina thamani ya shilingi bilioni 33.3. Na hivi vivuko vyote nilivyovitaja hapa tayari wakandarasi wamekwisha patikana, tayari malipo ya awali yamekwisha lipwa na tayari kazi inaendelea. Mwezi Oktoba mwaka jana pamoja na mwezi uliopita tulikuwa pale Mwanza tukifanya uzinduzi wa ujenzi wa hivi vivuko. Kwa vivuko vinne tayari uzinduzi wa ujenzi umekwisha fanyika, lakini hata cha tano tayari mkataba ulishasainiwa na malipo ya awali advance payment yalikushalipwa. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni mkandarasi kuleta vile vifaa vya mwanzoni ili tuweze kufanya uzinduzi rasmi wa ule ujenzi. Katika eneo hili peke yake la ujenzi wa vivuko tayari bilioni 10.3 imekwishalipwa. Kwa hiyo tukisema kazi inaendelea katika hili eneo tunaiona kwa vitendo, kazi inafanyika, kazi inaendelea. Eneo lingine ambalo pia nilizungumzia ni ukarabati wa vivuko. Tuna vivuko 32 vinavyofanya kazi nchi nzima sasa hivi. Na kama nilivyosema awali, kila baada ya muda fulani hivi vivuko vinapaswa kufanyiwa ukarabati ili kuhakikisha vinaendelea kuwa katika ubora na kuendelea kuwahudumia wananchi kwa ufanisi. Katika mwaka huu wa fedha au tunavyoendelea na utekelezaji wa mwaka huu wa fedha, tumesaini mikataba 16 ya ukarabati wa vivuko. Na hii mikataba 16 ina thamani ya shilingi bilioni 23.3. Kati ya hizo tayari tunapozungumza mpaka mwezi Januari, serikali imekwisha lipa bilioni 7.96 kwa ajili ya hizi kazi mbalimbali. Na katika kazi ya ukarabati wa hivi vivuko 16 tunapoongea sasa hivi vivuko 6 tayari vimekamilika, ambavyo ni kivuko cha MV Kazi pale Dar es Salaam, MV Musoma, MV Kilambo, MV Sabasaba, MV TEMESA na MV Tanga. Kwa hiyo 16 tayari bilioni 7.9 imetoka na tayari vivuko 6 vimekwishafanyiwa kazi na vinarudi kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo tunasimama pale pale, kazi inaendelea. Eneo la lingine nilizungumzie ni ujenzi na ukarabati wa maegesho na miundombinu ya vivuko.
Tunafahamu kwenye maeneo ya vivuko kuna zile maeneo ya kukatishia tiketi, maeneo ya abiria kusubiria, kuna zile ramp za abiria, vivuko kutua ili watu waweze kushuka na magari na vitu kama hivyo. Na hivi navyo pia huwa vinafanywa ukarabati kadri vinavyotumika vinachoka. Kwa hiyo tumesaini mikataba 11 ya ujenzi na ukarabati wa haya maeneo. Tayari serikali imelipa bilioni 4.12. Mikataba ina thamani ya shilingi bilioni 4.12 na mpaka kufika mwezi Januari mwaka huu serikali tayari imetoa bilioni 1.79. Eneo lingine ni eneo la ukarabati wa karakana na ujenzi wa karakana mpya. Na katika eneo hili tayari tumesaini mikataba miwili ya ujenzi wa karakana mpya yenye thamani ya shilingi bilioni 7.4. Samahani, wakala umesaini mikataba mitano ya ukarabati wa karakana na mikataba miwili ya ujenzi wa karakana mpya. Kwa hiyo karakana tano ni za ukarabati na karakana mbili ni mpya tunajenga. Hizi zina thamani ya bilioni 7.4 na hadi kufikia mwezi Januari shilingi milioni 830.5 zilikwishalipwa, na ujenzi wa karakana moja mpya ya mkoa wa Simiyu imeshakamilika na sasa hivi tuko kwenye taratibu za kukamilisha taratibu za manunuzi ili tuanze ujenzi wa karakana mpya ya mkoa wa Geita na mkoa wa Njombe. Kwa hiyo katika eneo la karakana pia kazi inaendelea. Na katika pia tumesaini mikataba miwili ya ununuzi wa mifumo, ununuzi na usimikaji wa mifumo ya kielektroniki. Tunafahamu kwamba dunia ilipo sasa hivi mambo mengi yanakwenda kimifumo. Hakuna zile manual supervision. Taasisi za kisasa zinaendeshwa kwa mifumo na serikali inayo nia ya kuona TEMESA pia inatoka ilikokuwa inakuwa taasisi ya kisasa inaendeshwa kisasa. Kwa hiyo iko bajeti ya mifumo, ilitengwa shilingi milioni 910 katika budget. Tumekwisha tumia milioni 435 kuweka ule mfumo wa N-card pale Magogoni. Utaona kwamba zamani kulikuwa kuna mambo yanafanywa kwa tiketi, watu wanapeana pesa, nyingine zinavuja, unajua vidole huwa vinavuja. Kwa nyingine zilikuwa zinavujia kwenye vidole, nyingine hivi, lakini sasa hivi unaenda na kadi yako tu na swipe pale, mambo yamekamilika. Kwa hiyo ndio aina ya taasisi ambazo serikali inataka kuwa nazo, taasisi zinazoendeshwa kisasa na kimifumo. Kwa hiyo na sisi tumeianza hiyo safari ya kuautomate shughuli zetu na kutumia mifumo zaidi. Sasa kwa ujumla tu katika eneo hili la utekelezaji wa miradi, jumla miradi yote ambayo tunaendelea na utekelezaji wake ina thamani ya shilingi bilioni 71.96, na kati ya hizo tayari serikali imekwisha lipa bilioni 23.65, na kati ya hizo pesa zilizolipwa mwaka huu peke yake tangu Julai mosi mpaka sasa hivi serikali imelipa bilioni 15.625. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo inaonyesha jinsi gani serikali inavyothamini kazi inayofanywa na wakala na pia kuona namna gani zitaimarika zaidi ili huduma zinazowafikia wananchi ziweze kuwa bora zaidi. Lakini hapo lilikuwa ni eneo moja la utekelezaji wa miradi. Pia wakala kama taasisi zilivyo nyingine zote inayo mipango yake ya utendaji ya kila siku, kwa maana zile shughuli tunazozifanya nimeziainisha pale mwanzo: matengenezo ya magari, vivuko, mifumo ya umeme na elektroniki na kadhalika. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha wakala ulikuwa umejipangia kuzalisha mapato ghafi yenye thamani ya shilingi bilioni 90.4, na mpaka kufikia nusu ya kwanza uzalishaji wetu ulikuwa kwenye bilioni 31.56. Tumeona kwamba tuko nyuma kidogo ya lengo, lakini tunajua ni kwa nini. Katika kipindi hicho tumekumbana na changamoto kubwa ya kuharibika kwa vivuko. Nimeeleza pale vivuko 16 vinafanyiwa ukarabati, 6 vimekwisha rudi sasa hivi